Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tukiangalia nyuma utaona jabali kubwa. Mwenyezi Mungu atueleza katika Qur'ani, waljibala arsaha. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka haya majabali kuleta tawazuni katika ardhi, lakini watu wengi hawazingatii hizi viumbe vya Mwenyezi Mungu na maajabu yaliyoko katika ardhi, ili waone utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu sana binadamu anapotembea katika ardhi awe anazingatia, qul siru fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutaka tutembee katika ardhi kisha tuangalie. Sasa kule kuangalia sio kuangalia kwa macho hivi tu, bali ni kuangalia kwa kutafakari, kuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili itupeleke ikuze imani zetu, kwa sababu katika makhlukati Llahi Subhanahu wa Ta'ala, moja ambalo la kusaidia mwanadamu kukuza imani yake ni kuangalia zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua linajitokeza sasa hivi asubuhi, angalie kwa wakati, haichelewi hata dakika moja. Yani tadbiri ya Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakikana uonekane katika vile viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo majabali, ikiwemo mivua inaponyesha, ikiwemo zile ardhi namna imevyotandazwa. Yote hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anatuuliza swali katika Qur'ani, afala tubsirun, hamuoni? Gala hii aya kusema hamuoni ni maana kwamba tutizame, sio kutizama tu hivi kwa macho, bali kutizama na kuzingatia. Mwenyezi Mungu atupe mazingatio. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.